Biashara ya bodaboda aghalabu inahusishwa na wanaume, ila kunao wanawake ambao waliojitokeza na kuonyesha ujasiri mkubwa katika kuifanya kazi hii. Mary Befin amekutana na mmoja wa wanawake wachache katika fani hiyo na kutuandalia taarifa hii.
Josephine Mbugua mwenye umri wa miaka 19 amekuwa kielelezo kwa vijana wa kike katika biashara iliyotawaliwa na wanaume. Takriban mwaka mmoja tangu aanze biashara hii, Josephine amefanikiwa kuvutia idadi kubwa ya wateja wanaosema kazi yake inaridhisha. Josephine anasema kuwa alianza biashara hii baada ya kuacha shule akiwa kidato cha pili kutokana na ukosefu wa karo. Hali ya uchochole nyumbani ilimlazimu kujikurubisha na waendeshaji bodaboda wa kiume na kuomba mafunzo.
Kutokea napata na vijana na wagotea, nawaambia wanifundishe nduthi juu naweza taka pia kujua kuendesha. Walinifunza pole pole tu hadi siku moja nikaamua Sundays ndio nilianzanga kubeba.
Leo hii Josephine ni mmoja wa wanabodaboda waliojipatia umaarufu katika mitaa ya Ruai, Githunguri na Utawala.
Nabeba hata watu wawili na siogopi. Naenda hadi Kangundo Road siogopi siku hizi. Nabeba vizuri.
Huyu Jesse tunafanya kazi naye, ni msichana mzuri, anafanya bidii, anafanya kazi vizuri.
Venye huyu msichana alikuja hapa, alikuwa anakuja kutembea na hapa kugotea wazee. Nikaona ni msichana ako na bidii sana. Kwanza mimi nilimwambianga changamka tu hivyo hivyo, kazi utashika sana ukishaanza hii kazi.
Josephine pia anaitakidi kuwa riziki ni kutafuta, na wakati ambapo kazi ya bodaboda inakosa wateja, anatafuta njia mbadala ya kupata riziki ya siku. Mary Befin, NTV.